Halitanyauka na kila afanyalo atafanikiwa. Hapa lazima upate posho yako. Nikushukuru katibu wa CCM wa mkoa, kwa jina naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, au wakati mwingine najiita Rich Billionaire. Naitoa wapi? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Mke wangu Dr. Rose, Dr. Rose ukimwita kama unaimba note, Dr. Rose anawasalimia. Niliwaambia tuitane kwa mbwembwe, mume wako mke wako akiitwa Maria usimwite Maria, mwite Maria. Maria hiyo kijijini hiyo. Akiitwa mume wako Joseph usimwite Joseph, mwite Jose. Amen. Mimi mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu. Maisha yanaendelea. Wapendwa, nikushukuru mhubiri, umezungumza mambo mengi mazuri na tunapokea hilo neno, macho ya rohoni yatiwe nuru, hekima na kukumbuka kule ambako tumetoka. Lakini niseme maneno machache. Mchungaji mstaafu kwa hiari wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kaskazini Kinondoni, niliyamalizia huduma ushirika wa Wazo Hilo. Nina huduma sasa hivi nje ya kanisa, lakini huduma ile ya Mungu, na taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya na mashoga na madada poa. Mnapozungumza mashoga msinyamaze, semeni wazi. Tulikuwa mahali fulani na mashoga 100 walioolewa 100, wasomi wenye PhD, na Mungu atoe majibu ya maswali yetu. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Amen. Maombi yetu yana nguvu zaidi ya baruti na mizinga. Ama tuombe maombi ya viwango, sio yale ya zamani. Njoo Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, bariki chakula chetu. Wewe na Yesu mgeni nani? Yesu ana miaka 2000 duniani, alafu unamwita Yesu mgeni, umerogwa? Maombi yao hata nzi hastuki hayo. Nahitaji maombi yenye nguvu na upako mkubwa, au sio mkuu wa jimbo? Amen. Kila kitu kikue, hata sadaka ikue. Sio ile ile 200 tangu kipaimara umekunja ngumi kama Tyson. Sadaka iongezeke, maisha yanakuongezeka ujue. Bajeti ya sadaka ndogo kuliko ya wiki. Ngoja Mungu akutie kipara. Amen. Sasa ngoja nizungumze dakika chache. Nina kitabu Mamlaka ya Dawa za Kulevya wameniruhusu. Kitabu hiki mtu akitusaidia kuprint tunagawa bure juu ya dawa za kulevya. Lakini nimeingia Dodoma Jumapili saa 8 mchana Kilimani Hall au Kilimani, ukumbi wa Kilimani, Kilimani Club hapo. Nitakuwa na kongamano la wamama, wa baba, kongamano la ndoa. Mwenye mchumba, mwenye mke, anayeota kuoa, hata kama unaota njoo. Kiingilio kipo kidogo hapo stationery utapata kiingilio kidogo ili tuzungumze. Na kusudi ni mazungumzo ya familia. Kama mazungumzo yamekufa hakuna kitakachostawi. Yanayostawisha kwenye maisha ni mazungumzo. Nimekuoa kwa ajili ya mazungumzo. Tulizungumza wakati ule mpaka tunasahau tumeanzia wapi tunamalizia wapi. Leo mazungumzo yamekufa. Tuligusiana tukakula mate kama juisi ya Bakhresa. Leo nasikia domo langu inanuka. Ruduni tuzungumze Jumapili. Na hapa ninaondoka naenda kwenye kwaya ya vijana wa dawa za kulevya. Nimeandaa kwaya, waimbaji siku ile ni mateja. Watakuja. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ulitoa maji katika Kutoka sura ya 17, kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua, Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kwa sauti yake maiti ya Lazaro ilisikia katika Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Hakuna ambacho hakitasikia sauti ya Yesu. Kila kitu kwa Yesu kinawezekana. Yesu anayo majibu ya maswali yetu. Njoo saa 8 mchana Kilimani Club tuzungumze. Na kwaya itakayotumbuiza kwaya ya mateja. Natoka hapa naenda kwenye mazoezi. Na Mungu atubariki wapendwa. Rich Billionaire, kwa Mungu kila kitu kinawezekana, hakuna kukata tamaa. Bwana anayo majibu ya maswali yetu, hakuna kulia machozi. Bwana ayafute machozi yako kwa jina la Yesu, amen.